Kuelekea kongamano la mwaka la mashirika yasiyo ya kiserikali Tanzania Bara. Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali yaani NaCoNGO, kwa kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Makundi Maalum kupitia Ofisi ya Msajili wa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali kwa lengo moja, kuwajulisha kuhusu tukio muhimu na kubwa linalokuja mbele yetu ambalo ni kongamano la mwaka la mashirika yasiyo ya kiserikali 2025. Kongamano hili kama nilivyotangulia kusema linaandaliwa kwa pamoja kati ya Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali NaCoNGO na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kupitia Ofisi ya Msajili wa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali. Litafanyika kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2025 katika kituo cha mikutano cha Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Kauli mbiu ya kongamano hili ni tathmini ya miaka 5 ya mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika maendeleo ya taifa. Tutatathmini mafanikio ambayo yamepatikana, ambayo ni mengi sana, changamoto, fursa na matarajio katika sekta hii kuendelea kuchangia maendeleo ya taifa. Tunategemea katika kongamano hili washiriki zaidi ya 2000 watakuwepo kutoka ndani na nje ya Tanzania ambao wataungana nasi katika tukio hili muhimu sana kwa mustakabali wa sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali na taifa letu kwa ujumla. Bahati nzuri mwaka huu mgeni rasmi katika kongamano atakuwa Mheshimiwa Dr. Philip Isidore Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni changamoto kubwa sana ambayo ipo na inakabili mashirika yasiyo ya kiserikali ni uendelevu, kwa sababu mashirika mengi yasiyo ya kiserikali yalisajiliwa kwa kutegemea sana ufadhili kutoka nje. Sasa kama mnavyojua, hivi karibuni kumekuwa na mtikisiko kianzia kwamba USAID kutwa. Kwa hiyo na mashirika mengi yaliyokuwa yananufaika katika ufadhili huo katika kutekeleza miradi mbalimbali yamepata changamoto. Kwa hiyo changamoto bado mashirika mengi yanategemea ufadhili, lakini tunashukuru serikali ililiona hilo na ikaagiza mwaka 2022 ikaagiza kwamba utengenezwe mkakati wa uendelevu wa kitaifa wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Na huo mkakati ulitengenezwa na upo, na sisi NaCoNGO tushirikiana na serikali tunahamasisha sana mashirika kutekeleza mpango huo wa uendelevu, kwa sababu mpango huo umebainisha mbinu mbalimbali za kujiendesha kwa kupunguza utegemezi wa wafadhili. Na pia serikali tunaishukuru pia ilifanya mabadiliko ya sheria ya mashirika sio ya kiserikali kutoa tafsiri nzuri kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali yanaweza kutengeneza faida ambayo sio ya kugawana. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo mashirika sio ya kiserikali yanahimizwa kuwa na miradi ambayo inazalisha faida, faida ambayo sio ya kugawana, kwa maana faida itakayopatikana inarudi katika shughuli zile za maendeleo ambayo shirika hilo zinazitekeleza.
Naitwa Vickness Mayao, ni msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali Tanzania Bara. Majukwaa haya tunaadhimisha, huu ni mwaka wa 5 wa maadhimisho ya majukwaa haya, na tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano, especially serikali ya awamu ya 6 kwa kuhakikisha kwamba mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali umekuwa ukitambuliwa. Na niseme hivyo kwa sababu majukwaa haya yote yamepata wageni rasmi ambao ni wakuu wa nchi. Kwa hii inaonyesha wazi dhamira ya serikali katika kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali katika nyanja zote, na kila mwaka tumekuwa tukitathmini mchango. Kwa hiyo kwa upana zaidi kwa mwaka huu tumesema tunaangalia mchango huo kwa miaka 5, lakini tutaangalia pia maeneo mbalimbali ya tathmini, ikiwemo mafanikio. Mashirika yasiyo ya kiserikali wote tunatambua kwamba yametoa ajira nyingi, lakini pia yamehusika sana kwenye miundombinu, Lakini kwenye maeneo mbalimbali kama ya afya, elimu, mashirika yasiyo ya kiserikali yamekuwa ni miguu ya kutembelea kufikia wananchi wengi zaidi kwa kuzingatia sera za serikali. Kwa hiyo niseme tu tunachukua nafasi hii kukaribisha wadau wetu wote, kwa sababu mashirika yasiyo ya serikali pia hayafanyi peke yao. Mtakumbuka wakati Mheshimiwa Rais akizindua jukwaa la 2022 alitoa rai tuandae mkakati wa uendelevu wa mashirika yasiyo ya kiserikali, na kama mnafahamu na mnakumbuka mchakato ule ulikuwa mrefu, lakini mkakati ule uliandaliwa kwa kushirikiana na sekta binafsi pia. Kwa hiyo leo tunatambua pia uwepo wa Stanbic kama wadau ambao tumekuwa tukifanya nao, tukitembea nao muda mrefu, lakini akiwakilisha sekta binafsi kwa ujumla. Kwa hiyo tunapoongelea mashirika yasiyo ya kiserikali hatuweki pembeni sekta binafsi, hatuweki pembeni wadau wa maendeleo ambao wote wamekuwa wakichagiza maendeleo kwa kupitia kwenye mashirika haya kuendesha programu mbalimbali.
Naomi Vincent Luze ni meneja ambaye katika benki ya Stanbic Tanzania ambaye anaangalia mashirika yasiyo ya kiserikali. Benki ya Stanbic Tanzania imekuwa mdau mkubwa katika kusapoti jitihada za serikali kupitia Wizara ya Wanawake, Watoto na Makundi Maalum katika kutekeleza majukumu yake.